Hata sasa hivi mahudhurio haya mkuu makubwa unayoyaona kwa sababu ya hizi kande. Wazazi hao wakitoka asubuhi kurudi kwao usiku. Watoto wale wakirudi mchana susa ngapi hawakuti chakula, hawakuti nini. Mtoto aanze kuhangaika mwenyewe, aanze kufanya kila kitu. Anakula saa 12, saa 1 kasoro. Akirudi mzazi huyu kashakula mambo yake, anaanza kumuita mtoto na kashfa juu. Mtoto hawezi kujisikia raha. Matatizo ya wewe yasimuhusishe mwanao. Na ndio maana unakuta mwingine anaona bora nisiwe nasoma napata aibu. Wewe unategemea umepigana leo wewe na mume wako au mke wako. Kesho asubuhi mtoto anaenda shule. Amana anaipata wapi? Ugomvi mtaa mzima ndio mlifunga nyie. Amana anaipatia wapi? Acheni mambo yenu bwana. Unafika muda lazima tuambizane hapa. Mitaa yenu ndivyo ilivyo. Matusi wewe umetukana watu wote mtaani. Unategemea mwanao akija shule anamtania watoto wenzake. Kwamba wewe bwana mama yako jana kapigana. Unategemea kesho anakuja shule? Hawezi kuja. Kwa hiyo mimi niwaombe, uvivu mwingine tunauandaa sisi wazazi, tunawahamishia watoto. Watoto hawa ni watu wazima ujue. Ni watu ambao wanajitambua. Kila unachokifanya wewe, kuna wengine hapa anakuja mtu asubuhi tu mtoto anasinzia. Ukimuita vizuri, ukikaa naye, ukimuuliza, unakuta mtoto anakuambia vitu vizuri ambavyo huna hata wewe mwalimu unanyamaza kwamba kwa nini mtoto yule mpaka leo anaendelea kuja shule? Kwa nini asingeacha tayari? Lakini kama tunaenda kuwalea kama watoto na tunaenda kuwalea kwa kujua hawa hawana vipato, maana mwingine anaweza kumwambia toa hela kusagia. Mtoto atoe hela kusagia, unategemea anaipata? Anaipata wapi? Si unamfundisha akatafute hela? Anaenda kutafuta wapi? Kwa hiyo kama tutaamua kuwalea watoto kama wanafunzi, kama sisi tunavyowalea hapa, basi na ninyi wenzetu mfikie level hiyo.
Ikifika mwezi wa 9 wa 10 itakuwa debe shingapi? Sasa hapa ndo tunakuja kwenye wale tunasemaga majuto ni mjukuu, wale ambao waliochelewa kuleta elimu kutokana labda kwamba nitaleta kesho kesho. Sasa elimu mwanzo ilikuwa 10,000, sasa hivi 27,000. Na lazima elimu iwepo. Jichukulie una mtoto form 4, lazima elimu iwepo ili aweze kufanya mtihani, na kuna mitihani ya majaribio. Na ndio hata hilo jambo la mahindi kwamba sasa hivi shilingi 10,000 tunaona bado ni kubwa, lakini inapofika mwezi wa 9 wa 10 11 mahindi itakuwa shilingi 15,000 au 20,000 debe. Yaani kwa nini sasa hivi tunapokuwa tunavuna tusiseme kwamba debe langu hili na nusu mimi najitwisha, kama kula kama kuharibu kama nini, wakaharibu wenyewe kule shuleni, ukalileta wewe mzigo huu umeutua. Yaani kwa nini sisi wazazi tusiwe na kitu kama hicho? Kwa hiyo mimi kama ushauri wangu au napendekeza kwenu sasa muone namna gani wenyewe wanaweza kufanya, kwa sababu mwisho wa siku sheria, taratibu watakavyozituma viongozi, sisi wazazi ndio zitakazotukandamiza, au na nyinyi. Na sisi viongozi hatupendi wananchi wetu mnyanyaswe. Yaani leo utasikia mzazi mara kapelekwa polisi, mara kafanya hivi, uanze kumlipia mgambo. Mgambo sio mtu mmoja kumkamata, anataka sio 8,000 sio 5,000, polisi kutoka ufanye nini? Yaani kwa nini mpate hizo shida? Na ndio maana tupo sisi kwa ajili ya kujaribu kuelimishana na kubadilishana mawazo. Kama ili swala tunaona linafaa, mapendekezo, kipindi hiki tunapovuna mahindi tujitahidi, lete mahindi yako kama ni kilo 25, kilo 24. Unajua sasa hivi ninavyozileta kilo hizi, mimi hapa wanigusi tena mpaka ninapovuna mwakani mwezi wa 6. Yaani tulikuwa tunaenda safi kabisa. Lakini namna hivi mnavyojiwekea wazazi, yani hicho kitu, yani vikao vitakuwa vingi wazazi, yani vitakuwa vingi kuliko mtu kutoa debe na nusu sasa hivi shilingi 15,000 na ukamalizana na hilo swala. Kwa hiyo mapendekezo yangu mimi yalikuwa ni hayo. Kama tutaungana na mimi, nafikiri hawa wataaluma wetu hatutaweza kuwasumbua kabisa.
Watoto wetu bila kula hawawezi kusoma. Na kweli tunajua kuna muda mwingine hali wazazi wetu kidogo sio nzuri, lakini sio kila siku. Sasa tuna changamoto ya kwamba kipindi ambacho hali sio nzuri ni rahisi kuja kwa viongozi wetu kuwaambia kwamba hali sio nzuri. Lakini kipindi hali zikiwa nzuri tunawakimbia viongozi wetu. Hatuji kuclear haya matatizo. Sio wote tunaowakimbia. Wengine ni watiifu, wengine sio watiifu. Sasa hatuwaumizi viongozi, hatuwaumizi walimu, tunaumiza watoto wetu. Na tusipowawezesha hawa wakala ili wasome, elimu hawataipata. Baadaye ndio ile tunajaza vijana wengi mtaani. Sasa badala baadaye tupate mafanikio, mzazi anakuja ofisi ya mbunge anakwambia hebu nisaidie yule mwanangu akawe kwendani tu, kwa sababu ni shida. Yaani mzazi tena anakuja anakuomba nisaidie mwanangu akawekwe ndani yani. Maana hata yeye mwenyewe pia anamuogopa.
Naona, kwa hiyo ni tusifikie huko, tutengeneze vizazi ambavyo baadaye wazee wangu watutoe hapa tulipo, twende na tukasafishe vumbi huko mjini, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya wao. Wao wakifanikiwa wakitoka, basi angalau na sisi tutakuwa tuna trip sasa. Ikifika mwezi wa sita basi unashangaa tu simu, mzee, kwa Kidinilo Dar es Salaam. Wiki mbili ukija mzee wangu hapo una suti mpya, mambo mapya. Lakini kutokana na juhudi ambazo tumezifanya kipindi hiki ambacho wako madarasani. Changamoto ni nyingi kweli, na changamoto zipo ili tuendelee kufanya kazi, kwa sababu changamoto nazo zikiisha hata sisi hamtatuchagua. Kwa hiyo changamoto zipo, tutaendelea kupambana kuzipunguza siku hadi siku, na zinatokea kwa sababu siku hadi siku watoto wanaongezeka, hawapungui. Kwa hiyo leo kama umesajili watoto 400, mwakani utasajili watoto 600. Mwakani ndio maana tunaendelea kujenga madarasa, tunataka kujenga mabweni, tunajenga nyumba nyingi za walimu, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha tunakidhi mahitaji yao.